Miongoni mwa wadau wakubwa na wasanii ambao walishawahi kufanya vizuri na kudumu katika kiwanda cha muziki cha Tanzania ni Dudubaya. Dudubaya bwana, siku hizi amekuwa amechange na kukaa katika nafasi ya ukosoaji ama uzungumzaji na kuachana wasanii pale ambapo wanakuwa wanakosea ama wanaenda wrong. Dudubaya akiwa kama brother, mara nyingi amekuwa akizungumza na kueleza taarifa pamoja na matukio kuwahusu wasanii mbalimbali wa Bongo Flava. So Dudubaya ameweza kufanya mahojiano na kuzungumza maneno mazito kuhusiana na Harmonize, jambo ambalo limefanya mashabiki wabaki midomo wazi na interview hii inazidi kutrend. Dudubaya ameongea mengi kwa kusema kwamba Harmonize sio msanii wa kimataifa, ni msanii tu wa hapa hapa, tena hana jipya lolote lile. Haya maneno yameonekana kama kuwa ni maneno yenye ukakasi ndani yake. Hii hapa ni kutokana na Dudubaya kusema kwamba Harmonize alikuwa akizungumza na kuwaambia mashabiki kuhusu mipango mizito ambayo yuko nayo, na of course ukiangalia Harmonize sasa hivi tayari ana international managers ambao lengo kubwa ni kuweza kufikisha muziki wake kimataifa zaidi. So lengo kubwa la wasanii wengi sasa hivi haswa ma A-list ni kuweza kupiga hatua kufika mataifa ya mbali kama Afrika, East Africa na baadhi ya nchi Afrika, lakini pia wengine nchi nzima na baadhi ya bara la Afrika limekuwa liki wafahamu kuhusiana na kile ambacho wanakifanya katika kazi zao za kimuziki. Sasa ili msanii aweze kupata mafanikio zaidi na aweze kutangaza taifa zaidi, inatakiwa kuweza kupiga step kufika duniani kote. Sasa safari hii inakuwa na milima na mabonde, vikwazo pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanahitaji mikakati, kazi pamoja na uwekezaji wa hali ya juu. Sasa Harmonize alionekana kutaka kuingia katika bato hiyo ama kupambana vita hiyo ya kufikisha muziki kimataifa, na tuliweza kuona namna ambavyo aliweza kusema mwaka huu yuko na project nyingi sana international ambazo atazirelease. Sasa Dudubaya kama mojawapo ya wanamuziki ambao walishawahi kuwepo katika tasnia hii ya muziki na wanajua muziki ni nini na kipi kifanyike. So Dudubaya komenti zake kwa Harmonize ni komenti mbaya. Yeye anasema kwamba Harmonize ni msanii wa hapa hapa. Harmonize hawezi kufika huko kimataifa, ni msanii wa hapa hapa, yuko tu na Abby Chams ambaye ni msanii mzuri, anaimba vizuri, wataimba wote tu kwa pamoja, lakini swala la Harmonize kuweza kufika kimataifa zaidi asahau, sio kweli kwamba atafika international. Sasa haya ni maneno tu ya Dudubaya ambayo amekuwa akiyazungumza mara kwa mara, na si tu kwa Konde Boy bali hata kwa baadhi ya wasanii tumesikia Dudubaya akiweza kuwazungumzia hivi. So mimi binafsi nadhani kwamba mfumo na mipango ya kufika international inahitaji kutumia akili pamoja na teamwork iliyokuwa ya kutosha, kwa sababu ukitazama hata baadhi ya nchi za Kiafrika wenzetu wa Afrika Magharibi, nchi kama Nigeria, Ghana na wengineo ambao wamekuwa kwa ukubwa zaidi, miziki yao inasikika sehemu kubwa duniani. Wao waliweka mikakati na mipango hiyo siku nyingi sana na miaka mingi iliyopita. So hakuna kinachoshindikana, bali inahitajika kuwepo na nguvu, msukumo pamoja na jitihada kubwa, bila kusahau watu sahihi ili kuweza kufikisha muziki wetu kimataifa zaidi. Wewe una comment zipi? Mawazo na maoni yako ni yapi? Tuandikie hapo chini kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kujiunga nasi hapa kila siku. Mimi nikwambie tu kwamba hii ni Tanza Live TV, sehemu ambapo utapata habari pamoja na matukio yanayozidi kutrendi na home of all trending news. Mimi nikwambie tu kwamba we OG.